As an advocate of the High Court of Kenya, let him be charged with perjury, Honorable Speaker.
Sasa ni rasmi kwamba kituo cha polisi cha Capitol Hill kimefungwa na makumi ya maafisa wa polisi kuhamishwa. Serikali imetangaza rasmi kufutwa hadhi ya kisheria kwa kituo hicho cha polisi na kufungua njia ya kuhamishwa kwa uwanja wa ekari 2 unaokadiriwa kuwa wa thamani ya takriban shilingi bilioni 1. Ardhi hiyo itakabidhiwa kwa shirika la St John's Ambulance na vilevile the Kenya Scouts ambao wanatarajiwa kujenga kituo cha pamoja. Uamuzi huo tata wa serikali umevutia hisia mseto kutoka kwa umma, kwani kufikia sasa hakuna maelezo rasmi yaliyotolewa kwa umma kueleza sababu za uamuzi huo. Catherine Imuraget na kina cha taarifa hii.
Ardhi hii iko katika eneo la Upper Hill, mojawapo ya maeneo yenye thamani kubwa jijini Nairobi, ambapo ekari moja inaweza kuuzwa kwa zaidi ya shilingi milioni 500. Hii ilikuwa ardhi ya kituo cha polisi cha Capitol Hill, na serikali imefanya uamuzi ya kufunga kituo hicho. Inakisiwa ardhi hii itakabidhiwa kwa St John's Ambulance na the Kenya Scouts ambao wanatarajiwa kujenga kituo cha pamoja, japo serikali haijatoa taarifa kamili kwa umma. Kufuatia kufungwa kwa kituo hiki, zaidi ya maafisa 50 wa polisi wamehamishwa vituo jirani ikiwemo Kilimani, Kibra, jumba la KICC na kituo cha polisi cha Central. Katika taarifa iliyochapishwa na OCS wa kituo cha polisi cha Capitol Hill, Tosca Opondo, aliwaelekeza maafisa wote wa polisi kuondoka mara moja na kuchukua faili zote za kesi zinazoendelea pamoja na vielelezo. Sehemu ya taarifa hiyo ilisema, hii ni kuwafahamisha wahusika wote kuwa kituo cha polisi cha Capitol Hill kimefutwa rasmi kisheria, na kwa sababu hiyo mimi kama mkuu wa kituo nimeagizwa kuondoka katika eneo hili haraka iwezekanavyo. Pia nimeagizwa kuwataka wapelelezi wote wa mashirika mbalimbali wenye kesi zinazoendelea na vielelezo, ikiwemo magari yaliyohifadhiwa hapa, wavichukue mara moja. Mwisho wa nukuu. Ingawa jitihada za kupata maelezo rasmi kutoka kwa Opondo hazikufua dafu, kwani alikataa kuzungumza na vyombo vya habari akisema hana mamlaka ya kutoa taarifa. Catherine Imuraget, KTN Nairobi.
Naam, gavana wa Siaya James Orengo amekashifu